Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Kamanda GEOFF LEA kuhusiana na yale ya kimichezo zaidi. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nyuma ya kamera yupo hapo Petro Mzigu. Kamanda, mambo vipi?
Safi, mambo tunamshukuru Mungu.
Uko vyema? Ah, kaka, miwani ipo. Miwani unayo?
Miwani ya udhamini.
Vitu vyako hivyo. Ah, hatari.
Naam.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Nashukuru Mungu tumeuona.
Ya, tunamshukuru Mungu na tunaomba 2026 iishe salama pia.
Inshallah. Sasa kamanda bwana, tuzungumze michezo. Nafahamu kwamba kumekuwa na tetesi nyingi. Moja ya tetesi ni kwamba Mohamed Doumbia, Celestine Ecua pamoja na Musa Balla Conte inasema kwamba wanatolewa kwa mkopo kuelekea kule Singida. Tafsiri yake ni nini kwenye hili kwanza?
Tafsiri yake ni kwamba klabu yao iliyowasajili imekosa uvumilivu juu yao, kwa sababu hawa sio wachezaji wabaya Betha, ni wachezaji wazuri. Mimi huwa ninaamini kwamba wachezaji wote wanaocheza professional football, hasa hawa wanaotoka nje, ni wachezaji wenye vipaji cha kwanza, na wamefanya vitu ambavyo vimeshawishi timu zivuke milima, mabonde, bahari na mipaka kuwasajili. Sasa si kila mchezaji unajua anaweza kusajiliwa alafu akaperform kwa haraka haraka kama ambavyo watu wanataka itokee. Na hata wale wachezaji ambao wameweka alama kwenye ligi yetu hapa, sijui urudi hata miaka ambayo tulikuwa na kina Emmanuel Okwi, tulikuwa na kina Haruna Niyonzima, urudi nyakati ambazo tulikuwa na kina Hamisi Kiiza Diego, sijui kina Didier Kavumbagu na wengineo waliopita miaka 10 iliyopita. Sio kila mtu ambaye aliperform kwa haraka haraka, ni wachache. Yani Meddie Kagere anafika tu, na hiyo pia inaendana na uzoefu aliokuwa nao wakati anasajiliwa. Niyonzima alikuwa ni star mkubwa sana APR na amekuja hapa na umaarufu wake, na kwenye michuano ya Kagame hapa ameonyesha uwezo, ndio Yanga wanamsajili. Sasa hiyo haiwezi kutokea kila siku, unajua. Tunaziona hata timu za Europe. Ukiwaangalia Chelsea wamemsajili Liam Delap, bado hajawaonyesha kile ambacho alikionyesha akiwa kwenye klabu yake ya Ipswich. Wamemsajili Alejandro Garnacho, bado yani haiwezi kuwa kwa haraka namna hiyo. Kwa hiyo na wachezaji wengine kwa mfano kama Doumbia tulisikia kwamba alikuwa hajacheza competitive football kwa muda wakati anasajiliwa kwa sababu ya shida alizokuwa nazo na za kimkataba na klabu yake, sijui ni klabu yake ama ni wakala wake, one of those. Kwa hiyo it was obvious kwamba huyu mtu hawezi kuperform kwa uharaka ule ambao watu walitaka perform. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiona ni hicho, na klabu zetu kwa sasa hivi zimekuwa zinaishi maisha hayo ya kukosa uvumilivu. Romain Folz kocha alikuwepo, hakupata hata matokeo mabaya, amepoteza mchezo mmoja tu maskini ya Mungu ule dhidi ya wale jamaa wa Malawi. That was reason enough kwa viongozi wa Yanga kumfukuza. Simba, Pantev kapoteza mechi mbili tu za kimataifa zile, viongozi wa Simba wakamfukuza. Kwa hiyo that's football kwa hali ilivyo kwa nchi yetu, lakini mimi siwezi kusema kwamba wamefeli, hawajaaminiwa tu. Pengine tungekuwa na conclusion sahihi ya kusema wamefeli kama wangekaa mpaka mwisho wa msimu wakacheza mechi za kutosha. Yaani mechi kwa mfano ukiambiwa kwamba Andy Boyeli ameanza na kumaliza dakika 90 kwenye mechi 12 na amefunga goli moja peke yake na assist mbili labda, tunaweza ku make conclusion kwamba bwana, hizi mechi 10 wewe zingetosha wewe kuonyesha kitu na hujatuonyesha. Lakini kama mchezaji ameanza mechi mbili tu za dakika 90, katika hizo mechi mbili labda amefunga magoli mawili, lakini bado mmeona kwamba hatoshi, mimi nadhani hawajapewa tu nafasi.
Pengine tunaweza tukasema kwamba engineer pengine amefeli kwenye sajili hizi kwa sababu mimi nafahamu moja kati ya kauli ambayo engineer alisema moja kati ya usajili bora kweli kweli ni huu ambao sasa hivi unazungumzwa unatolewa kwa mkopo. Tafsiri yake ni kwamba hakufanya research nzuri kwa mahitaji ya klabu.
Na unajua, kwa sababu tumewahi kumsifia pia kwamba amefaulu Kwa kusajili wachezaji ambao walikuja wakaperform vizuri, kama tunaweza kupima na kusema hawa hawajaperform vizuri, then ni sawa kumcriticize pia kwamba amefeli, kwa sababu kama unakubali sifa, it's only fair ukubali criticism. Kama mimi watu wananisifia kila siku kama ni mchambuzi mzuri, siku nikichambua kitu ambacho hawakielewi, I have to accept wakisema kwamba mimi si nimekosea, umeelewa? Lakini mimi bado nitashikilia msimamo wangu pale pale kwamba kama tunazungumzia specifically hao wachezaji, kwangu mimi hawajapewa nafasi ya kutosha kujiprove. Na nitaishia hapo.